Furaha ya kila mtu anayehitimu darasa la saba huwa ni kufika sekondari, lakini wanapofika form 3 sijui ni nini huwa kinawachanganya.
Mtoto mzuri si ndio yao. Ngoja nimfuate. Samahani madam. Na shida na wewe.
Bila samani nakusubiria wewe.
Samahani madam kwa kusumbua.
Sawa, kunatoka sema.
Madam wangu nataka nikwambie lakini usinifikirie vibaya.
Sawa, sema.
Madam, nakupenda.
Mimi mwalimu wako wewe.
Ndio madam, kwani mapenzi yanachagua?
Sawa kijana, nimeelewa. Unaweza kuondoka.
Sawa.
Malaseko, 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 Malaseko.
Jenifa. Kweli uongee. Jenifa. Jenifa. Baadaye. Kuna nini?
Ah, sawa, haina noma. Hapo baadaye. Ah. Wazombi. Haujui? Lazima na mazimba dango. Wazombi. Haujui? Lazima na mazimba dango. Ah, ma student. Habari. Kaza wa wanangu teacher. Ah. Wekabalia. Wani nishega.
Abaite vitu vizuri
Kaa chini. Mesawi hapa
Wewe teacher, kaa chini bwana. Shuka chini. Haya teacher. Kalia kidole. Kalia kidole.
Hapa guu. Tayari baba.
Mama, mama, mama.
Ah.
Mama.
Nini kinachoendelea? Je. Wewe, kuna nini hapa? Nakuhitaji kibarazani.
Mimi?
Eh. Kuna nini hapa? Sio kawaida. Nini kinaendelea?
Piano sasa. Piano.
Vipi?
Arembua tisha, rembua. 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 Rembua.
Sema
Kama
Zuchu.
Wezo.
Sema Zuchu.
Zuchu. Zuchu.
Akili yangu sijui inawaza nini, na macho yangu sijui yanatazama wapi. Akili uleje,
Jenifa, mfuko wa madaftari uko wapi?
Abe. Sasa mama swali gani hayo sasa?
Mfuko wa madaftari uko wapi?
Huko kwa Amina.
Ha. Kwa Amina?
Eh.
Unajisomea saa ngapi?
Mama mimi nimeshasoma sana mama, kwanza form 1 mpaka leo sijasoma.
Jenifa, Jenifa. Huu ni wakati wa kujisomea form 4 sasa hivi. Nikuulize swali dogo tu. What is biology?
Mama sasa form 1 kabisa jamani, sasa topic ya kwanza form 1 mimi mpaka leo nakumbuka. Wewe unakumbuka mambo ya nyuma. Mimi niulize lingine, mimi hilo sijui.
Yaani ndio wakati wa kujisomea Jenifa. Form 4 sasa hivi sitaki ujinga. Umenizoea vibaya. Kanifuatie vocha ya Tigo.
Mama sasa vocha si unayo? Bado unayo ya nini sasa?
Kanifuatie vocha ya Tigo. Nifuatie vocha ya Tigo. Halafu na kwa taarifa yako, mjomba wako anakuja.
Mjomba gani? Hey, mama mimi sitaki na mimi sitaki mama. Mjomba wangu anakuja, mimi sijaandika, sijasoma, sasa mama ndo nini?
Umesema umesoma? Ah, anakuja. Kaniletee vocha. Niwaishie vocha ya Tigo.
Na kitaji hapa kwetu.
Jamani, uzazi huu. Bora hata mdogo wangu anisaidie.
maisha yangu ya kwangu, elimu yangu ni ya kwangu.
Ah.
Wewe Jenifa.
Nini?
Hebu njoo.
Njoo wewe bana.
Njoo bana, nilikuwa hilo ndo tatizo
Amina haraka bana.
Anko wangu anatamani nisome tena kwa bidii.
lako. Vipi kuna nini? Mbona sasa kelele na mama?
Asi mama kuna ameniagiza vocha bana.
Ngoja yani.
Asi ndio kumpigia mjomba anakuja tena yuko njiani. Mjomba yule Manjegeka si unamjua?
Hivi. Hebu acha.
Nimeponyesha vurugu yani. Ukitaka kwanza sijaandika, sijafua chumba kitabu, mimi sielewi sawa.
Nimekucha.
Ah, mimi naenda utajua mwenyewe.
Maraseko, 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 Seko, Maraseko, Mara, yeah.
Wewe bibi. Kwa nini uliamua kunichoresha au sio? Ukaniona mimi kama mtoto?
Ndio salama.
Sio, kwa hiyo ndo salamu. Sikia, tunaenda twende.
Sio kama mama kukuchoresha, kuna mjomba wangu anakuja na ni mkali. Ni mkali ile ile. Kwani ningetokaje nyumbani sasa?
Kwanza mjomba wako ni mchumba tu kwangu, umeelewa? Tunaenda twende.
Kia nitakuja baada.
Mbona angalia ukiona ni hapo?
Binti,
Abe.
unafanya nini hapa?
Natoka dukani afu ndio huyu hapa akanisimamisha hapa. Anaanza kuniambia vitu mimi hata simuelewi.
Haya, nyumbani. Kijana. Na maana utambue kwa yule ni mwanafunzi. Naongea na wewe. Alafu yani mimi unaniita mchumba, si ndio?
Kwani hujafunzwa?
Wewe mwana kusema nini? Stamiti, leo umeshinda.
Anko wangu anatamani nisome tena kwa bidii, anajitoa kwa ajili ya kwangu mimi.
Ndiyo mdogo wangu, karibu.
Asante.
Karibu sana, japo hujanikuta, nimeshafika karibu nyumbani.
Wala usijali kwa sababu wajomba pale wameshanipokea. Wamenipeleka peleka mputa mputa, unajua.
Tabia zao umeziona?
Nimeziona.
Umeziona?
Nimeziona.
Aisee, asante sana Mungu kwa kukuleta.
Asante sana. Sasa dada, kama tulivyoongea kwenye simu ni kwamba kule chuoni tumefunga na nimeomba field.
Ndiyo. Ndiyo.
Na katika field hii nimependa nikafanye kwa wajomba pale.
Wow.
Yeah.
Asante. Si mfurahi sasa? Ndio, nashukuru sana maana kuwalea hawa bila baba mtihani.
Sahihi.
Mtihani sana. Karibu mdogo wangu.
Asante wajomba. Kuanzia kesho nadhani nywe wawili tutaanza morning prep. Yaani hiyo morning tunaamka, tunasoma, alafu ndo tunaelekea shuleni. Na hususan wewe wa kiume. Unaona mjengo wote kama huu mzuri hivyo. Inatakiwa usome kwa bidii na mama umri umeenda.
Ndio.
Umsaidie.
Ndio.
Si ndio kaka mkubwa? Sasa dada, mimi niwaache maana naona muda umeenda alafu nilikuwa sijajiandaa na kesho naingia ofisini hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ngoja nikajiandae.
Asante, wewe kajiandae.
Aya, asante.
Amina.
Aya.
Ni unaenda subiri kwanza. Mbona haraka haraka? Mama, sasa ungemwambia nikati mnataka kuanza mambo yenu. Ni hivi, amkeni mkalale ili mwahi kuamka asubuhi kwa ajili ya kujiandaa kwenda shule. Inukeni mkalale. Mjomba kaja na hiyo ndo kiboko yenu. Asante Mungu kwa kumleta.
Malaseko, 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 wanipatia elimu. Malaseko, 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 malaseko.
Wewe. Huu ni muda wa kusoma. Umelala mpaka sasa hivi. Marahaba. Sasa fanya haraka, kamwite mwenzako tuingie tukasome.
Nani? Unataka nini? Hmm? Na nani? Ingia.
Hapa tukasome.
Haya, nakuja.
Maisha yangu ya kwangu, elimu yangu ni ya kwangu, ujinga wa nini?
Anko wangu anatamani nisome.
Okay, Jenifa, welcome to morning speech.
Good morning, my fellow students.
Morning.
My name is Jenifa Edward. I am studying in form 4 AA. I'm here for morning speech. My topic is about the environment. Environment was all around the people to combine in one area, and in the environment was the house, people, animals, flowers, and the others. Houses help people to live, and the animals help people to food and to live in one area. Thank you.
Naumia moyoni napoona wenzangu, mimi natamani nifanye vizuri kama wenzangu.
Nyie form 4 wa nyuma nyie. Ofisini. Haya, nyie wengine darasani. Nimemaliza.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Kama nikusoma, ninasoma kwa bidii, lakini nafeli. Why, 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 why? Oh, why, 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 why? Oh. Prosecco, Prosecco, Malaseko, Seko.
Kuna vijana hapa ni watukutu kama nilivyokuambia mwalimu. Na huwa na tabia ya kupiga hadi walimu, tena hadi wanapiga hata nusu kuua kabisa. Hata mitaani ana sifa mbaya. Mwalimu, mimi nakwambia wewe ni mgeni, mimi nakwambia mimi ni mwenyeji. Kwa hiyo nakupa siri zote na hali mazingira yalipo jinsi ya shule jinsi yalivyo. Kwa hiyo kuna kijana mmoja nahisi anaweza akawa kwenye, nafikiri kwenye ile kundi yuko pale. Yuko pale kwenye ile kundi. Ya, atakuwa pale.
Mwalimu, mbona kama yule mtoto ninamfahamu? Wakati nimekuja yule mtoto aliniletea vurugu mtaani na nilimpiga.
Nani kati ya wale nani ambao ulimpiga?
Yule aliokaa.
Yule aliyekaa yule?
Eh.
Mashemeji.
Oh, mnamuona yule teacher yule? Yule msichana leo aligonga kitaani mwalimu. Yule. Ndio yeye bana.
Okay, sawa. Fanya hivi, nimekuelewa. Twende darasani, alafu hilo tutaangalia tutamalizaje.
Malaseko, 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 wanipatia elimu. Malaseko, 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 ufunguo wa maisha yangu. Natamani kufika mbali, ndoto zangu siwe, lakini yale yaliyopo shule wanafunzi wanachanganya maisha yangu ya kwangu, elimu ya.